Nikusalimie rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kusikiliza, lakini pia kufuatilia. Leo tuna topiki na topiki ya leo inasema ndoto unaona unachuma matunda ya aina yoyote yaliyoiva au mabichi au mabovu, au unaibiwa matunda, au unashangaa matunda yako yanapotea huyaoni, au matunda yako unashangaa yanadondoka shimoni, au unashangaa ngedere wanakula matunda yako, au wanyama au wadudu wameharibu matunda yako. Nini maana yake? Matunda ni ishara ya baraka. Sasa ukiona ni yaliyoiva, ina maana majira ya kutembea katika baraka za Mungu yamefika, lakini au yanakaribia. Lakini ukiona matunda hayajaiva, ina maana Mungu anataka uwe mvumilivu, kwamba kwa safari unayoiendea ni kweli utapata baraka, lakini jifunze kuwa mvumilivu. Lakini ukiona matunda mabovu, ina maana kuna roho za uharibifu, aidha laana au dhambi, ina maana inaharibu kile ambacho kipo kwenye maisha yako. Huenda ni laana, ni roho za ukoo, au ni dhambi umetenda imepoteza baraka yako. Lakini ukiona matunda yako yanaibiwa, jua kuna maadui wanacheza na baraka zako, wanaiba baraka zako. Angalia ni nani aliyekuibia. Kama umemjua basi huyo anaiba baraka zako. Lakini lazima ujue ni baraka za nini. Zinaweza kuwa ni baraka za ndoa, baraka za huduma, au baraka za fedha, au baraka kwa ujumla kwenye maisha yako, au baraka za watoto. Lakini ukiona matunda yako yanadondoka shimoni, ina maana kuna kikwazo kinachokula, ni kama roho ya chuma ulete, au ni roho za mauti au roho za uharibifu zimetumwa kwenye maisha yako kuchukua baraka zako au kupoteza baraka zako. Je, tunda wewe ndo ulilirusha au uliona linatoka tu linadondoka lenyewe? Ina maana kama umelirusha wewe au kuna mtu amelirusha. Ina maana kama kuna mtu amerusha, kuna mtu anaharibu baraka zako, anazipoteza, anaziua baraka zako. Kama wewe mwenyewe, ina maana matendo yako mwenyewe ndo yanayopoteza baraka zako. Kama umeona tu inapotea, ina maana kwa kukosa umakini unashangaa hupokei zile baraka ambazo Mungu amekuandalia. Kwa hiyo ni baadhi ya ishara hizo. Kwa hiyo unaweza pia ututumie message kwenye WhatsApp au message ya kawaida, ni umeona ndoto ya aina gani, nini kilichotokea juu ya matunda, alafu Mungu atatupa neema na Roho Mtakatifu atatuongoza, tutakusaidia. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.